Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata habari kuhusu siasa za kimataifa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Wapalestina watano wauawa kwa shambulizi la Israeli Ukingo wa Magharibi. Wapalestina watano wameuawa katika shambulizi la anga la Israeli kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, Wizara ya Afya ya Palestina imesema. Shirika la Hilali Nyekundu la Palestina lilisema kuwa ndege isiyo na rubani ililenga kundi la vijana watano karibu na msikiti katika mji wa Tubas alfajiri ya Jumatano, na wafanyakazi wa gari la wagonjwa walihamisha miili hiyo hadi hospitali ya serikali ya mtaa. Kikosi cha ulinzi cha Israeli IDF kilisema kuwa ndege ilishambulia kikundi cha kigaidi kilichokuwa na silaha wakati wa shughuli za kupambana na ugaidi za vikosi vya usalama huko Tubas na mji wa karibu wa Tamun. Afisa wa jeshi la Israeli alisema baadaye kwamba amri ya kutotoka nje ilitangazwa mjini Tubas kama sehemu ya operesheni hiyo. Siku ya Jumanne, Wizara ya Afya ya Palestina ilisema mwanaume na mwanamke wa Kipalestina waliuawa kwa kupigwa risasi na wanajeshi wa Israeli huko Tulkarm. IDF haikusema chochote kuhusu tukio hilo. Hatua hii inakuja siku chache baada ya operesheni kubwa zaidi ya Israel katika Ukingo wa Magharibi tangu shambulio la Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 na vita vilivyofuata huko Gaza. Wizara ya Afya inasema Wapalestina wasiopungua 36 waliuawa wakati wa operesheni hiyo ya siku 9 katika maeneo ya Tubas, Tulkarm na Jenin. Endelea kwa karibu na Kasomo TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.